Wastahili sifa. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya saa na wakati huu. Asante kwa ajili ya majira ambayo umeachilia katikati yetu saa hii, e Bwana. Asante hata kwa saa ambazo zimekwisha kupita. Tazama, ni wakati mwingine ambapo tunasogea katika madhabahu yako kwa ajili ya kula na kunywa katika meza yako. Tunakuita wewe na nguvu zako mahali hapa, e Bwana, ukatuhudumie vile ambavyo umekusudia, ukatuhudumie vile ambavyo unahitaji, e Bwana. Tunajikabidhi mioyo yetu mbele yako, tukimimina mioyo yetu katika madhabahu yako. Tunakusihi wewe Yesu, kwa nguvu zako ukatuponye, na zaidi Bwana tukusikie wewe, na neno ambalo unaachilia Bwana saa hii ikafanyike kuwa mbegu yenye kuzalia matunda, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Tukae. Asante sana Praise. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Tunaendelea na somo letu la mwezi huu nalosema Yesu Kristo ni ukamilifu. Yesu Kristo ni ukamilifu. Na kama unakumbuka kwambao jana mlikuwepo au kama umepata nafasi ya kusikiliza, ni kwamba jana tuliishia mahali tunasema kwa kuwa Yesu ni mkamilifu, sisi tunatafuta namna ya kujishikiza. Sisi kama matawi tunatafuta namna ya kujishikiza kwenye lile shina, shina imara. Nimepata neno kutoka kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 16. Warumi sura ile ya 11 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake, usijisifu juu ya matawi yale. Au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuaye shina, bali shina likuchukualo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwamba unaweza ukaona kwamba sisi tunafananishwa na ile mizeituni mwitu, tunatafuta kujishikiza katika shina la ule mzaituni wenye matunda ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaweza tukaendelea. Mimi nilikuwa najaribu kupa kifungu kwa Biblia ili uone ni kwa namna gani tunavyosema huyu Yesu ni ukamilifu, huyu Yesu ndiye shina la uzima. Ni kwa namna gani sisi tunatakiwa au ni muhimu kujishikiza kwenye shina hilo. Sasa inawezekana ni mara yako ya kwanza unasikia somo hili, lakini tunachosema ni kwamba mwanadamu, kusudi la kwanza la Mungu kumuumba mwanadamu tunalipata pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu, kwa mfano na kwa sura yetu. Na maandiko yanasema baada ya Mungu kuwa amewaumba, Mungu anaachilia baraka juu ya Adamu na Eva. Mungu akawabariki. Mstari ule wa 26 anasema Mungu akawabariki, akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe Chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo tunaona kusudi la awali la Mungu ilikuwa ni kwamba huyu mwanadamu abarikiwe, aongezeke katika kile anachokifanya, lakini zaidi akatawale hivi viumbe, akatawale huu uumbaji ambao nimeuumba. Na ndio maana Mungu anaachilia mamlaka yote kwa mwanadamu, anaachilia mamlaka yote kwa mwanadamu kwamba hivi viumbe nimeviweka hapa, lakini Mungu alitaka yeye kuonekana kwa vile viumbe ila kupitia mwanadamu. Kwa hiyo alikuwa ni Mungu ndani ya mwanadamu, yaani kwamba yeye anatawala ulimwenguni huku, anatawala katika ile bustani ya Edeni, anatawala huku, lakini kupitia huyu mwanadamu. Kwa hiyo purpose ya kwanza ambayo Mungu anaiachilia kwa mwanadamu ni kwamba Mungu anachotaka ni kwamba ufalme wake uonekane kupitia huyo mwanadamu. Kwa hiyo unaona kwamba dhambi inapoingia kwa mwanadamu, dhambi imekuja kuondoa ile purpose au kusudi la kwanza la Mungu kumuumba mwanadamu. Kwa hiyo tukaona kwamba Yesu alifanyika yeye kuwa dhambi, alifanyika kuvaa huu mwili ili kwamba yeye aweze kutukomboa na kuturejesha kwenye lile kusudi la kwanza la Mungu. Kwa hiyo tunaposema Yesu ni ukamilifu, tunaongea kwamba Yesu huyu amekuja kutukamilisha, kuturejesha kwenye purpose ya kwanza ambayo Mungu alikusudia mwanadamu kuwa nayo. Na ndipo sasa tunaona kwamba Yesu yeye amekuja kurejesha ule ushirika kati ya Mungu na mwanadamu na kurejesha ile utawala, kama ni ufalme wa Mungu uonekane kupitia huyu mwanadamu. Na ndio maana Yesu wakati anawafundisha wale wanafunzi wake, walipomwambia Bwana wetu tunaomba tufundishe namna ya kuomba, akawaambia mkisali salini hivi. Ukisoma pale anakuambia ile sala ya Baba yetu, anakuambia ufalme wako uje, ufalme wako uje. Kwa hiyo maana unaona kwamba katika vitu au matakwa ya Mungu ni kwamba ule ufalme wa Mungu uweze kushuka duniani na uonekane kupitia huyu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia purpose nyingine kubwa ambayo Mungu anaachilia au tunasema ni kanuni ya kifalme au kanuni ya ufalme wa Mungu ni kuzaa na kuongezeka, kuzaa na kuongezeka. Kwa hiyo chochote Mungu anachoachilia kwenye maisha ya mwanadamu au chochote ambacho Mungu ameachilia kwenye maisha yako, anahitaji kuona ukizalisha na kukiongeza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu anapokuja kutukamilisha yeye kama ukamilifu, anahitaji kuona tukizaa zaidi na kuongezeka. Sio kwa maana ya kuzaa kwamba kujaza dunia kwa maana ya idadi ya watoto, yaani kwamba kuongezeka katika kama kanuni ya kifalme ni kwamba Mungu anapoachilia mfano ni talanta, anapoachilia talanta au talent au tuseme ni kipaji ameachilia kwako, anahitaji kuona kile kipaji kikiongezeka, kikiongezeka, multiplication. Multiplication ni kanuni ya kifalme, kanuni ya kifalme, yaani anataka kuona kikimultiply zaidi na zaidi na zaidi. Chukulia mfano, nilisema kwamba Mungu anapompa mwanadamu maisha au amekupa ule muda wa kuishi hapa duniani, anahitaji kuona ukitekeleza ile kusudi lake, ile purpose, ukitekeleza ile kusudi lake, na lile kusudi limefungwa katika muda. Tutakuja kuongelea vizuri zaidi kuhusu muda, lakini ninachotaka kusema hapa ni kwamba lile kusudi anataka kuona ukiongezeka katika lile jambo ambalo Mungu ameachilia, kwa sababu Mungu anapokupa kusudi anakupa na vitendea kazi vya hilo kusudi kuweza kulifanya. Yaani Mungu kama wewe amekuita kwamba wewe ni mwimbaji, atakupa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika lile kusudi ambalo Mungu anakupa, Au sio ni mpango kazi, anaachilia na vitendea kazi ili uweze kukamilisha lile kusudi ambayo ameweka ndani yako. Kwa kama ni mission, ina maana anaigawa kwa vitu ambavyo, yani ukiona uumbaji wa mwanadamu ni katika hali ambayo Mungu amemuumba katika mazingira ambayo ni kwa ajili ya kutimiza lile kusudi ambalo ameweka ndani yake. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anaachilia katika mikono yako, chochote ambacho Mungu anaachilia katika mamlaka yako kama mwanadamu, ni katika ukujalia kukupa zile tools, ni katika kukupa uwezo wa kuweza kutekeleza lile kusudi ambalo Mungu anahitaji ulitekeleze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitaka kunielewa vizuri, twende pamoja, soma kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ya ile 25 mstari ule wa 11. Mathayo Mtakatifu sura ya 25 mstari ule wa 11. Yaani kwamba tuelewe vizuri hii kanuni ya multiplication katika ufalme wa Mungu, kanuni ya maongezeko, maongezeko. Kwa hiyo Mungu anasikitika sana anapokuona, anapoona amekupa rasilimali, anapoona amekupa nafasi, amekupa uwezo, lakini hauna, yani haoni maongezeko katika hiyo nafasi aliyokupa.
25 mstari wa kwanza.
Anzia mstari wa 14.
14.
Ndio.
Mpaka
Mpaka nenda, nitakwambia pa kuishia.
Maandiko yanasema katika mstari wa 14, maana ni mfano wa mtu atakayekusafiri aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasema. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine tano. Vile vile na yule mwenye mbili, yeye naye akachuma nyingine mbili faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akaingia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine tano akisema, "Bwana, uliomba kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine tano nilizopata faida." Bwana wake akamwambia, "Vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako." Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, "Bwana, uliomba kwangu talanta 10, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida." Bwana wake akamwambia, "Vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako." Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, "Bwana, nalitambua kuwa wewe ni mtu wa vuna usipopanda, wa kusanya usipotawanya, basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama nani ndiyo yako." Bwana wake akajibu akamwambia, "Wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua kuwa kuvuna nisipopanda na kukusanya nisipotawanya, basi ilinipasa kuweka fedha yako kwa watu wangu, nami nikija nilipata kulingana na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule anazo tano. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tena, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa.
30.
Mstari wa 30 nasema, na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga.
Bwana Yesu asifiwe. Huu mfano tunaufahamu walio wengi, kama wewe ni msomaji wa Biblia, lakini kitu unachotaka uone hapa ni nini? Mungu anapokupa rasilimali, talanta unaweza ukaifananisha kama rasilimali, unaweza ukaifananisha kama kipaji, unaweza kuifananisha na uwezo ambao Mungu ameachilia ndani yako. Anapokupa kile kitu, anachohitaji kutoka kwako ni kuona kile kitu kikizaa, kuongezeka na kumpa faida. Na ndio maana anamwambia yule mtumwa wa mwisho, anamwambia huyu alitenda kwa ulegevu, kwa ulegevu, na anamwambia ni bora si bora, anasema basi imekupasa kuiweka faida. Mstari ule wa Mstari wa 27, ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo faida yake. Yaani kwamba haijalishi wewe hiyo talent ambayo Mungu ameachilia, Mungu anachohitaji ni kuona faida imemzalia vipi matunda. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kanuni za kifalme kwamba hii ni kanuni ya maongezeko katika ufalme wa Mungu. Mungu anahitaji kuona ukiongezeka. Sasa unaweza ukaimagine kwamba ni miaka mingapi imepita huko, una talent fulani ambayo Mungu haoni maongezeko ya hiyo talent. Ni rasilimali gani ambazo Mungu ameachilia kwako na haoni maongezeko katika hizo rasilimali, haoni faida ya wewe kuwa na hizo rasilimali, haoni ukimfanyia jambo kwa kutumia zile rasilimali ambazo Mungu ameachilia kwako. Na ndipo sasa Mungu anasema, atasema mtupeni huyo kwa sababu ametenda kwa ulegevu, na yule kwamba umekosa kuwa mwaminifu katika kilicho kidogo, hata hicho kidogo atakunyang'anya na kumpa wale ambao wanatumia zile rasilimali au wanatumia zile talenti vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa nini tunakuwa na hili somo hasa tunapoanza mwaka? Ni kwamba ujue kwamba tunahitaji kutambua ni wapi. Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu na kurejea. Usipofanya hivyo ninakuja na kuondoa kile kinara chako. Ndio kama hiyo talent ambayo anasema kwamba usipofanya hivyo nakuja na kuondoa, ataondoa kile kinara mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunahitaji kumpokea huyu Yesu ili kwamba yeye aweze kuturejesha katika ile hali ambayo, katika ule utu ambao Mungu alitaka tuwe na ushirika naye wa karibu, ili kama ni kutuongeza aweze kutuongeza, ili kama ni hiyo talent ameweka ndani yako aweze kuiongeza, ili kama ni rasilimali ambazo ameachilia uweze kujua kwamba hizo rasilimali sio kwa ajili yako, wala sio kwa ajili ya matumizi yako binafsi, wala sio kwa ajili ya kujifurahisha, bali ni katika kujenga ule utukufu wa Mungu na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hilo. Na kanuni nyingine ambacho Mungu anahitaji ni ile utawala, yani kuona ni ile tunasema ni kanuni katika mmojawapo ya kanuni za kifalme huwa ni kutanua utawala, yani kama ni kuchukua koloni tuseme, kama ambavyo ulikuwa unaona kwamba wale wenzetu wanakuja kwamba anachukua ile eneo, anachukua anasema ni koloni langu. Yani hiyo ni kanuni ya kifalme kwamba ni kueneza. Na ndio maana hata Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, mkahubiri habari njema. Habari njema ni zipi? Habari njema ni zipi kwa mtu ambaye labda ambaye ni maskini? Habari njema ni ipi kwa mtu ambaye amefungwa? Habari njema ni ipi kwa kipofu? Kwa hiyo zile ni Mungu anachohitaji ni kwamba tueneze, yani kwamba ufalme wa Mungu uonekane huku duniani, ila kupitia sisi, kupitia huyu mwanadamu. Kwa hiyo Yesu anakuja kurejesha ile hali ya ufalme wa Mungu kwamba sasa tuko nao, sio kwamba ni kitu cha kufikirika ambacho kwamba unakisubiria au ukitarajia, ni kitu ambacho unaishi nacho kwamba uko nao na watu wanaona na ulimwengu unaona. Na ndiyo maana Biblia inasema kwamba mmekuwa nuru, nyie ni nuru ya ulimwengu. Huwezi ukawasha taa na kuweka chini ya uvungu. Biblia inasema utaiweka sehemu ambayo inaonekana ili iweze kuangaza. Kwa hiyo Mungu anapokuangaza yeye kama Yesu Kristo ambavyo yeye ni tunasema ni nuru ambayo amekuja kuangaza katika giza, ambayo unasema awali tulikuwa katika ule utu wa giza. Sasa Yesu anapokuja, yeye anapofanyika nuru ndani yako, ni kwamba wewe uweze kuangaza kwa wengine, uweze kuona ule utukufu wa Mungu ulioko ndani yako na wamtukuze yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana pia kujua hilo. Ni muhimu sana kujua hilo. Tujue kwamba Mungu anataka kwamba pale atakapo mwanadamu, yani mwanadamu unapoonekana, au wewe unayosema ni mfuasi wa Kristo, unapoonekana kwamba umesimama umekanyaga sehemu fulani, kwamba watu waweze kushuhudia kwamba huyu kweli yani Mungu yuko eneo hili, ila kupitia huyu mwanadamu. Kwa hiyo maana kama ni kazini, kama ni ofisini, Mungu aweze kuonekana kupitia wewe. Kama ni katika utumishi, Mungu aweze kuonekana kupitia wewe. Kama ni katika huduma, Mungu aonekane kupitia wewe, kupitia hiyo huduma ambayo unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10. Wakolosai 3:10.
Anasema mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Ndio. Kwa Yesu anachotaka au anachokuja kufanya ni kutuvalisha utu upya, ni kutuvalisha ule utu mpya na kutuondoshea ule utu wa zamani, ule utu wa dhambi. Maandiko hapo yanasema kwamba akabadilishe fahamu zetu, atubadilishe fahamu zetu, abadilishe namna tunavyofikiri, abadilishe namna tunavyotazama, abadilishe fahamu zetu ili tuweze kufanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kwamba Mungu akitaka kukubadilisha, kitu cha kwanza atakachofanya ni kubadilisha mtazamo wako, namna unavyofikiri, kubadilisha ufahamu wako, kubadilisha mtazamo wako, namna ambavyo unatazama mambo. Ndio kitu ambacho Mungu anahitaji kufanya, hiyo transformation. Ukisoma kitabu cha Warumi 12:2, neno la Mungu inasema kwamba mfanye upya kwa kubadilishwa nia zenu, kubadilishwa akili yako, ufahamu wako, yaani kwamba wewe unatazama vipi, mtazamo wako ukoje juu ya unatazama vipi, unatazama vipi hata uumbaji wa Mungu, mtazamo wako ukoje? Kwa Mungu, Yesu anapokuja anakuja kutukamilisha, kutubadilisha ule ufahamu, kwamba tusitazame kama vile ambavyo tunatazama katika hali ya uharibifu, kama ulimwengu unavyotazama. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 119 mstari wa 37 anasemaje? Zaburi 119 37.
119 mstari wa 17.
37.
119
37.
37. Maandiko yanasema, unigeuze macho yangu nisitazame isiyofaa, unihuishe katika njia yako.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Daudi hapo anasema kwamba anamsihi Mungu kwamba unigeuze ufahamu wangu, yaani nisitazame visivyofaa. Kwa kumbe unaweza ukaona kwamba hata namna unavyotazama, yaani macho yanafanyika kuwa lango la ufahamu wako. Macho yanafanyika kuwa lango, unavyovitazama ndivyo vinaingiza katika ile akili. Kwa hiyo Yesu akubadilishe, atakubadilisha ule ufahamu, lakini wewe jitihada yako ni ipi? Kwa sababu lango unalijua, lango la ufahamu wangu ni macho, lango la ufahamu wangu ni masikio. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia. Ni Rumi ngapi ile? Rumi 3:10. Imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo wewe mtazamo wako, yani ili uweze kufikiria mfano ya mbingu, unahitaji kubadilisha hata namna unayoyasikia. Unasikia nini? Sio unakaria kusikia habari zisizofaa. Daudi anamwambia Mungu, unibadilishe mtazamo wangu, nisitazame visivyofaa. Ili ufahamu wangu ubadilishwe, unahitaji hata wewe kutengenezwa katika hali usitazame vitu visivyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Yaani macho ni lango la ufahamu wako, masikio ni lango la ufahamu wako, na ndio maana shetani akitaka ukupiga atakuzuia usisikie. Unaposikia utasikia kwa maana ya mwili huu wa nje utasikia, lakini ule utu wa ndani una usikivu. Kwa hiyo shetani anakuondolea ule usikivu wa ndani, yaani huwezi kwamba unaweza ukasikia lakini huna uelewa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kule wewe una reserve ya kitu cha kutafsiria kwamba ulichokisikia kina maana gani. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unaweza ukasikia lakini kikapita tu, kwa sababu ili uweze, unajua ubongo unavyofanya kazi ni kwamba masikio na macho yanatumika kama malango ya kukusanya taarifa. Zinapokusanya zile taarifa zinapelekwa katika ufahamu wa ndani, na ule ufahamu unafanya processing, mchakato wa kuchakata ile taarifa, na matokeo ndio yanakuja kwamba unatoa taarifa kwamba sasa unaweza ukareact hivi. Nichukulie mfano wale ambao mlibahatika kuingia darasani, kuna ile mfano mmoja ulikuwa unasema hivi, mtoto akigusa msumari wa moto, kwa nini haraka haraka anatoa ule mkono? Ni kwa sababu ule mwili anapogusa ni kwamba taarifa inapelekwa katika ubongo na kumwambia kwamba ulichogusa ni kitu cha hatari, kwa ondoa mkono wako haraka. Na hiyo ni jambo linafanyika kwa haraka sana. Sasa ni hivi, ninachotaka kueleza nini? Ni kwamba ufahamu wako ili uweze kuchakata ile taarifa kwamba labda wewe ulichogusa au ulichosikia au ulichoona au ulichohisi sio cha kimbingu, unahitaji wewe kuwa na ile utu wa ndani ambao Yesu mwenyewe atakuwa anakufunulia kwamba hicho ulichokigusa sio sahihi, hicho ulichokitazama sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana ule utu wa ndani, na ndio maana ukisoma Biblia inasisitiza zaidi katika kubadilishwa ule utu wa ndani, kwa sababu bila kubadilishwa ule utu huwezi ukabadilika. Yaani itakuwa ni kufanya kila kitu kwa mazoea, kufanya kila kitu kwa mazoea, lakini hamna mabadiliko kwa sababu utu wako wa ndani haujabadilishwa. Na ndio maana tunapoleta masomo kama haya ni kwamba uruhusu huyo Roho Mtakatifu aingie ndani yako aweze kubadilisha ule utu wako wa ndani, ili kupitia ule kubadilishwa kwako ule utu wako wa ndani, wewe hata kama utakapotazama utaweza kuchambua na kusema kwamba hili ninapoitazama hili halifai, hili ninapoisikia hili halifai, hili ninapohisi haya mazingira haya hayafai kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bila kubadilishwa ile hali yako na ule utu wako wa ndani, bila kubadilishwa mtazamo wako wa ndani na zile fikra zako za ndani, mabadiliko au kubadilishwa kwako itakuwa ni kazi sana. Bwana, watu wa Mungu, Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani sana tuingie katika maombi, lakini Mungu atusaidie, yaani Mungu aachilie neema ya kutubadilisha ule utu wetu wa ndani, ule utu wetu wa ndani, ili kwamba hata yale tunayoyatazama, yale tunayoyasikia, yale tunayoyaona, Roho Mtakatifu mwenyewe aweze kutufunulia kwamba hili linafaa. Na ndio maana Biblia inasema kuweni makini, kwa sababu zama hizi ni zama za uovu. Yaani kwamba wewe kama Mkristo ni kwa namna gani macho yako active kutambua kwamba hili jambo linafaa mbele za Mungu na hili halifai. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na huo ufahamu, lazima uwe na huo ufahamu wa kutazama na kuona na kusikia kwamba hili linafaa, hili naweza nikalichukua, hili naruhusiwa kuliconsume, hili siruhusiwi, hili ni la kwangu, hili sio la kwangu. Sio kile ambacho kinakuja kwamba chochote ambacho kinakuja mbele yako unaswaga, unakusanya katika akili yako, unachukua tu, iwe ni chakula unakula, iwe ni unakula, kwa sababu kuna vitu vingine havifai, vitakuharibu ule utu wako wa ndani. Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Unalinda vipi hivyo vitu? Unalinda kwa kutunza ile hali yako ya ndani, ule usikivu wako wa ndani, kutunza ile, kama ni kuona, usitazame vitu visivyofaa. Macho yako kwamba yawe na utambuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yetu itakuwa ni kumwomba Mungu atubadilishe, atubadilishe, yaani kumruhusu Roho Mtakatifu aingie katika ule utu wetu wa ndani na kubadilisha ile nafsi yetu ile ambayo Mungu alipumzia pumzi ya uhai na ikawa nafsi hai, ile arejeshe ule uhai, ule uhai urejeshwe katika ile nafsi, kwa sababu kuna watu wanatembea lakini nafsi zilishaharibiwa na zilishakufa. Yaani ile niseme ule utu wa ndani kama umeshakufa, lakini ashukuriwe Mungu ambaye yeye ni Mungu wa neema, kwamba ni Mungu ambaye anaweza akafufua hata vile vilivyokufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu ambaye anaweza kufufua hata vile vilivyokufa.
Nafsi nyingi zimekufa, zimekuwa destroyed, zimekuwa destroyed na information. Yani inawezekana ni information, inawezekana ni ile, kuna vitu ambavyo ni adui anajaribu kuachilia mapandikizi katika ulimwengu. Ni muhimu sana kutunza ile utu wako wa ndani, kuutunza kwa gharama yoyote ile. Na nimekuambia tu kwamba macho yako, masikio yako vinatumika kama malango ya kushambulia ule utu wako wa ndani. Kwa unayoyasikia, unayoyaona, unayoyagusa, unayoyahisi, hayo ndiyo malango. Yaani ile milango ya fahamu, kama unaijua ile milango mitano ya fahamu, hiyo ndiyo malango yanayoingia ndani kwa ajili ya kuondoa, ya kuharibu ule utu wako wa ndani. Na kisha haribu ule utu wa ndani, ina maana yamevunja, yamefanya blockage ya njia, hamna mawasiliano na ile roho wa Mungu, inavunja kabisa, kwa sababu Mungu hawasiliani na mwanadamu katika hali ya kimwili, anawasiliana na mwanadamu kupitia ile hali ya ndani, ule utu wa ndani. Kwa hiyo angalia sana vitu unavyovitazama, vitu unavyovisikia. Kama ni kusoma, yani jenga utaratibu hata wa kujisomea maandiko, jenga utaratibu hata wa kusikia, hata kama ni nyimbo, chagua ni nyimbo gani unasikia, kwa sababu kuna nyimbo ambazo zitaingia katika moyo wako na nafsi yako, na zitaingia kuharibu na kuondoa kile ambacho Mungu tayari amekiweka na ni mbegu ameipanda na ipalilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linapokuja, neno la Mungu linapokuja linakuja kama mbegu. Ni Mungu anaachilia ile mbegu katika nafsi zetu. Ni neno ambalo linapandwa katika nafsi zetu. Wewe unapokuwa unaleta vile vitu vingine, yaani useme yale maneno mengine, kwa sababu tunasema kuna neno pamoja na maneno. Vile vitu ambavyo vingine unakuwa unaingiza katika nafsi yako, vile vinakuja kama magugu, vinakuja kwa ajili ya kusuppress, vinakuja kwa ajili ya kuzuia ukuaji wa kile kitu kisiweze kukua na kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Yaani kwamba vile vitu vinakuja kama kuzuia, na ndio maana Biblia inasema kwamba kuna ile sehemu inasema kwamba walipolala adui alikuja akapanda magugu. Magugu ni nini? Usifikiri kwamba moyoni mwako itakuja kupanda magugu kama magugu. Kuna mambo ambayo yanaingia kupitia hayo malango ambayo unayafungulia. Yesu anapoingia anaingia kwa ajili ya kukamilisha, lakini lazima katika kukamilisha lazima akubadilishe ule utu wako, lazima abadilishe ile hali yako, ule usikivu wako lazima ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Kuna ule wimbo unasema ni finyange yes. Yaani msi Mungu akufinyange kwa upya. Msi Mungu akutengeneze kwa upya ndani yako. Msi Mungu akutengeneze ule utu wako wa ndani, autengeneze kwa upya. Inawezekana umekuwa ukifanya au ukiishi katika hali ya kimazoea. Inawezekana kuna kitu ambacho Mungu ameachilia ni talent ndani yako, lakini umekuwa umeikumbatia. Yaani kwamba sasa ruhusu Mungu aifinyange na kuitengeneza kwa upya. Tunapoenda katika mwaka huu 2025, tunahitaji kuona yale mambo yakikua. Tunahitaji kuona tukimzalia matunda. Tunahitaji kuona Mungu akipata faida kupitia vile vitu ambavyo ameachilia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Ninakuja